Kupitia kampeni yetu ya kukomesha unyanyasaji wa kijinsia ambao unasababishwa na ugonjwa wa corona katika wilaya ya Temeke, tumeweza kufanikiwa katika baadhi ya vitu mbalimbali. Toka tumeanza kupita kwenye mitaa, tumetoa elimu ya uvaaji wa barakoa. Tumeona watu wakiweka maji nje kwenye maeneo mbalimbali ya biashara. Leo pia tumepata nafasi kubwa ya kuweza kuongea na watoto wadogo ambao chini ya miaka 15 ambao tumeona kwenye maeneo mbalimbali, hasa maeneo ya magengeni. Tumewapa elimu hiyo kwamba wanastahili kukaa nyumbani, kujisomea na sio kuja kuzurula kwenye sehemu kama hizo ambazo kwa kiasi kikubwa zinachangia sana wao kukumbwa na mambo ya unyanyasaji wa kijinsia. Vile vile tumeweza kutoa elimu kwa kina mama waweze kuwalea watoto wao vizuri kwa kipindi hiki, wasiwaachie hovyo, wacheze, wazurule kwenye sehemu za mikusanyiko ya watu, hasa watu wazima. Na pia kina mama wameweza kutuelewa. Vile vile pia leo tumeweza kuongea na mabinti ambao chini ya miaka 15, mabinti wa shule za sekondari na msingi. Tumeweza kuwapa elimu hiyo kwamba kwa kipindi hiki cha likizo fupi ya dharura wajitunze, wajiheshimu na wasijiachie ovyo ili kuepuka mimba za utotoni na ndoa za utotoni na vitendo vingine vingi vya unyanyasaji wa kijinsia ambavyo mabinti wengi kwa kipindi hiki wamekuwa wakikutana navyo. Kwa hiyo tumejaribu kutoa elimu hiyo kwa mabinti yao na pia kwa wazazi wao ambao wachache tumekutana nao leo. Tumewaelezea jinsi gani ni muhimu kwa mabinti kukaa nyumbani, kutulia nyumbani basi, na kama wanatoka kuwe kuna sababu za msingi za kuwafanya wao watoke. Kwa kiasi kikubwa sana kampeni hii imeamsha vitu vingi ambavyo watu wengi walikuwa hawavifahamu.
Nipende kuwashukuru TGNP kwa kutupa fursa kuzunguka na wahusika kutoka manispaa ya Temeke na dada yangu dada Mary na wengine. Hakika tumezunguka kata kadhaa na katika kata hizo kadhaa kuna mafanikio kiujumla ambayo tumeyaona. Kwa mfano, hali tumepata kunyanyua hali ya mwamko na uelewa kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia wakati wa corona, na sasa watu wamekuwa wakijua kwamba corona kama janga limepata kunyanyua majanga mengine, hivyo jamii inatakiwa iwe tayari na kujipanga namna gani ya kukabiliana na majanga kama vile athari za corona kama vile masuala ya ulawiti, ubakaji na ongezeko kubwa la idadi ya mimba za utotoni kwa sasa. Sanjari na hilo, tumepata ushirikiano mkubwa sana na naamini hilo ni sehemu ya mafanikio, kwa sababu kama una uwezo wa kuwashawishi watu, hiyo ni sehemu ya mafanikio kwa hiyo tumewashawishi watu, viongozi wa serikali, masoko, tumepata kusimama nao katika jamii na wao wamezungumza kwa niaba yetu na sisi tukazungumza pia kwa niaba yao. Hakika walitupa ushirikiano mkubwa. Hatuwezi kuacha nyuma kuwashukuru pia kwa kile walichokifanya, kwa sababu wamefanya jamii ikatuamini na sisi tukawaamini, na hakika wameahidi mengi kuyatekeleza. Hivyo kama TGNP kitupa fursa ya kufanya tathmini, kurudi nyuma ili kujua kama kile walichotuahidi wametekeleza, na sisi pia tutakuwa tayari tu kukipokea na kurudi pale, maana tunaamini kile tulichoeleza kilikuwa tuna tija na wamefurahi. Lakini kwa siku ya leo tumekuwa na wasaa mzuri zaidi na tofauti na jana na juzi, kwa sababu leo kwanza tumetembelea kata nyingi sana. Hiyo ni mafanikio moja makubwa, pamoja na changamoto za muda na changamoto mbalimbali njiani, ubovu wa barabara na mengine, lakini tumefanikiwa kufikia maeneo maalum, kukutana na baadhi ya viongozi wa stendi, watoto. Kwa hiyo leo elimu yetu hakika haikuangalia lika wala haikuwa ya kupita. Tumegusa lika zote, makundi yote mbalimbali, na hii imekuwa sehemu kubwa kwetu kwa kweli ya mafanikio.
Kwanza tunapenda kushukuru sana shirika la TGNP kwa kuweza kufanya kazi na halmashauri ya Temeke. Wametupa mwongozo mzuri, wametupa ushirikiano mzuri. Halmashauri ya Temeke ina kata 23, na katika hizo kata 23 tumeshatembelea mitaa 60, kata 16. Kila tunapokwenda tunapata ushirikiano, na kule kote tulikopita tumeweza kukutana na viongozi wa masoko na wametupa ushirikiano, tumeweza kuongea nao vizuri, na vile vile wametoa fursa, tuliwapa fursa ya kuweza kuongea na wafanyabiashara wao.
Wananchi wa wilaya ya Temeke wajitahidi sana kufata maelekezo yanayotolewa na viongozi wetu, haswa hasa katika kuepukana na ugonjwa huu wa corona. Vile vile wafate maelekezo ya madaktari na wauguzi wanavyotuambia. Na pia ningeomba elimu hii ambayo tumeitoa kwa huku Temeke tujaribu na kuipitia na mikoani pia, kwa sababu changamoto kama hizi hazitokei tu mijini, zinatokea pia na huko pembezoni. Kuna watu wengine hawana redio, wanashindwa kupata taarifa kwa wakati. Kuna wengine hawana TV, wanashindwa kupata taarifa kwa wakati. Magazeti ndo kabisa, wengine hawafikii na magazeti. Lakini pia ningependa kushukuru TGNP kwa kutuwezesha, kwa kuwezesha pia kampeni hii.
Kwa hiki ambacho tumekifanya, na tunaomba kwamba wasichoke, waendelee kuwezesha kampeni kama hizi ambazo tunazifanya kwa huku mijini pia mpaka huko vijijini, ili watu wote waweze kupata elimu stahiki.
Nipende tu kutoa maoni kwamba kampeni imefana sana, lakini pamoja na kuwa imefana, nimesema kuna changamoto. Kwa hiyo changamoto zile lazima TGNP pamoja na halmashauri ya manispaa Temeke wakae chini waangalie namna gani ya kuzitatua hizo changamoto. Hakika zitasaidia kuipushi hii kampeni na kuwafikia walio wengi zaidi.
Naishukuru sana TGNP kwa kuweza kufanya kazi na sisi katika janga hili ambalo linasumbua dunia. Wamejitoa kwa moyo. Naomba sana, tutawahitaji na msituchoke, bado tunapenda kufanya kazi na TGNP. TGNP ni kila kitu kwetu, pia tunaweza tukasema hivyo katika masuala mazima ya kujenga nchi.
Kwa pamoja tuliahidi kazi tutaimaliza.